Cha asilimia wala mna cha jambo gani? Kwanza lile bwana mimi limeshinda tabia. Lile sijalielewa. Ule mtoto sijui ni mzimu, sijui nini, jini makata au jini kabula au jini maimuna kudadadeki. Kwa sababu lilivyotokea tu, yani ile staili yake, yani tunahesabiana tunataka tuangalie kwenye kikopo, mara pu. Ah! Yani kwanza ile mimi limeshinda tabia. Kwa sababu pale yani yule mbwa yule alikuwa anataka sisi kutumbua. Kwa sababu chenyewe kadogo yani akaeleweki eleweki. Nikimkamata, ningempiga vitasa, yani ningemuonesha show. Kiasi hata yeye mwenyewe angeniona mimi noma, mimi nuksi, mimi sifai. Yaani kumbe mali zina matatizo. Mali kuna muda mwingine unaweza ukaichukulia poa, alafu mali kuna muda mwingine unaweza ukaichukulia kilo mbaya roho mbaya, alafu mali inaua. Kwa sababu huyo anataka tukomoe. Lakini kuna deki jamaa kakaza ile kakaza, alafu tunaona mwamba mzee kidogo ile pum, kuna deki zetu. Mbwa sisi. Ile sio kubwa. Sasa sijajua niende hivi au niende hivi. Nikienda hivi nitakutana naye, nikienda huko nitakutana naye. Na nikibaki hapa hapa naweza kanijia tu. Kufa pale pale tu. Hapa niende hivi au niende hivi. Hapo mbavu zake ukashaliwa huyo. Mimi ndo nielekee hivi. Mimi ngoja nielekee huko.
Da, pesa natafutwa lakini sio kwa staili hii mwanangu. Ule sio mzimu sio nini rafiki yangu. Da. Pop mwanangu kitu kimetokea rafiki yangu ghafla. Sasa bwana kwanza. Pesa kweli ngumu rafiki yangu, pesa ngumu. Yaani mpaka unapokuja kupata hela basi unapitia mambo mengi sana. Nikajua tushatoboa kimaisha, tushatoboa kimaisha. Leo tumekabatia begi, pesa ndefu. Tuchukua begi mwanangu, unafungua zipu mwanangu, kitu kimetokea ghafla. Afu ghafla wangu unaona kama ni moshi, si moshi, si nini. Ila ina noma kama hivi mwenye snitch mwanangu. Mauzauza mimi nishazoea nyumbani yenyewe kama kawaida, mambo kama haya tushazoea. Afu leo hii mwanangu mimi niogope kwenye kitu kama hiki hapa, alafu kitoto kidogo kile pale kinatutisha. Pesa ndefu si bilioni ngapi ile pale mwanangu. Huyu inawezekana akatutisha ile mali tusiipate. Ila nasemaje? Hii mali tutachukua tu. Hii mali tutachukua. Mimi mwenyewe maisha magumu mwanangu, ninataabika kishenzi rafiki yangu. Sasa ngoja nielekee huku mwanangu, kama vipi au nipite hivi nikachukua ile begi kama lipo mimi nikataa mwanangu. Sasa kama jamaa kajifanya mjanja, kanichezea mchezo mwanangu, mimi mwenyewe mambo kama haya nishapitia mwanangu. Alafu mimi mwenyewe mambo kama haya nayajua. Siogopi chochote, mimi nachukua begi mwanangu najikataa. Ngoja niende kwa huko. Wewe nani wewe?
Yaani mwanangu wewe ni snitch. Alafu snitch yako mimi sijakubali mwanangu. Umesikia? Yaani wewe kwa nini umeniacha mwenyewe?
Wasikia mwanangu. Mimi kwa peshachoka mwanangu. Wewe kiumbe gani kile mwanangu?
Yaani yule mimi sijaelewa. Kile kimzimu, kile kibwengo, yaani kimalimali gani? Yaani kama kimsukule msukule, yaani kama sio cha marehemu bibi yako, kile cha marehemu babu yako. Alafu dogo dogo ujue.
Wewe sio mzukule ule, mizukule ile.
Yule hajatoka kwenye ule mkoba yule. Oya, chemba ikaja pa, hii hapa. Alafu simetokea kati. Oya mwanangu kuda dadeki.
Wewe mwanangu, mali kumbe ndo tofauti mwanangu.
Oya.
Mali ndo kistaili mwanangu.
Yaani alivyotokea tokea pale, yaani sijamuelewa. Alafu ale manjege kale unionyesha pale ile jifata hizi. We, mimi sijaamini mwanangu kile. Unaona kionaje kile kidu bwana?
Mwanangu kile ule mzimu mwanangu.
Alafu kadogo.
Kidogo kitoto tu kidogo.
Kapo hivi mwanangu. Sema dakika za mwisho mimi nikajikuta kwenye asilimia hiyo 100 tunayogombania. Tukatika kuikatakata tukapata 70. Mimi hiyo 70 siitaki. Wewe chukua tu hiyo hapo 70, mimi nachukua tu asilimia 30. Wewe chukua tu hiyo hapo. Tafadhali ndugu yangu nakuomba.
Wasikia mwanangu. Kama vipi wewe chukua 100 zote mwanangu.
We koma we. Umesikia? We koma. Mimi sitaki. Umesikia? Alafu wewe mdomo wako ukome wewe.
Usinitishe. Chukua 100 wewe. Mwanangu, kwa sababu mimi maisha bado nakubali, afu maisha bado napenda, afu na familia. Wewe chukua 100 kwa vipi? Mimi nijikatae mwanangu, kile kiumbe mwanangu sio cha kawaida.
Mimi sitaki hizo habari.
Wewe usinitishe.
Mzigo wetu wote.
Weka vipi, chukua 100 yote? Kama vipi? Sababu sikung'ang'ania.
We, ongelea jambo la maana, alafu uje kile kamzukule kali sijakaelewa ujue.
Sasa sikia ukupange. Tunafanyaje mwanangu? Kwanza cha kufanya hapa mzigo upo kule mwanangu. Tunagombana hapa mzigo ule mzigo upo kule, tunafanyaje sasa?
Kwanza hapo
Maana tunaongea mzigo hatuna hapa mwanangu. Tunafanyaje sasa kwenye mambo haya?
hapo ndo umeongea jambo. Kwa sababu mwanangu kwanza twende. Wewe twenzetu kwanza.
Sikia mwanangu, sikiliza. Kama vipi mwanangu, twende mpaka pale tukachukue mali. Ila twende kimakini mwanangu, twende kimakini.
Wewe twenzetu.
Ila tukienda pale kimya kimya mwanangu.
Wewe mwanangu minyato, unafika pale tunadabua.
Unabeba wewe begi. Begi unabeba wewe.
Mimi nabeba, haina shida hiyo, haina shida.
Sawa, beba begi. Hapo nakulia mbele, mimi naangalia mazingira.
Twende.
Sawa, twende.
Begi, oye oye. Begi lile pale.
Begi lile pale.
Begi lile pale. Mimi nilikwambia begi hawezi kuchukua kwa sababu ile si mzimu tu.
Oh, mwanangu begi ndo lile mwanangu.
Kimapepe mapepe.
Sasa wewe nenda basi kama vipi mwanangu.
Nenda wewe.
Ah, nenda wewe sasa mwanangu, begi si lile pale unaliona mwanangu.
Nenda kachukue pale tu chapu.
Nenda pale wewe mtoto wa kiume bwana, wewe vipi?
Begi si ndo lile.
Ndio lile pale begi, nenda.
Kama begi ndo lile pale manake pale hamna kitu.
Hamna kitu wewe.
Pale peupe. Kama pale peupe manake sisi tunaenda tunadabua, tunasepa.
Sikiliza sasa mwanangu, cha kufanya kama vipi? Wewe unaonaje ukaenda hapa ukalibeba, mimi nakucheki hapa mazingira pengine kitatokea na kiona na kustua au
Twende wote.